Minja, ninatokea kule bara katika mkoa wa Morogoro, na kama alivyoeleza Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimewahi kuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro, lakini kabla ya kuingia kwenye siasa mimi nilikuwa mwandishi wa habari wa ITV na Radio 1. Kwa hiyo ndugu zangu Pemba, tunaijua vizuri hii Tanzania, tumefanya kazi mbalimbali za kuripoti matukio mbalimbali ya Watanzania. Niko upinzani, niliamua kuachana na habari za kalamu, nikasema nataka niwapambanie Watanzania, tuhakikishe tunamuondoa mkoloni mweusi, tuhakikishe tunaipumzisha CCM. Ndugu zangu, niwapongeze sana ndugu zangu wa Pemba, mlitufundisha mambo mbalimbali. Kipindi cha nyuma tulikuwa tukijifunza siasa kwenu, lakini niwaambie mwaka huu ndugu zangu, tumetoka kwenye chama kile kwa sababu kiliamua hakitaki kwenda kwenye uchaguzi. Tukasema maana ya kususia uchaguzi maana yake ni kuiruhusu serikali ya CCM iende ikakombe madiwani wote, ikakombe wabunge wote na wawakilishi na uraisi. Tukakataa, tukashuka kwenye gari ya chama kile tulichokuwepo, tukapanda kwenye gari ya Chaumma. Niwaombe ndugu zangu wa Pemba, mtuunge mkono. Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha tunaitoa CCM. Matatizo tulionao ndugu zangu wa Pemba ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Nimewasikia juzi wanasema tumefanya maendeleo, tumejenga mashule, tumejenga hospitali, tumejenga masoko, kuna uchumi wa kutosha. Ndugu zangu, naomba niwaulize, maendeleo hakuna anayeyakataa, lakini maendeleo ya vitu na kuacha kuwekeza maendeleo kwa wananchi, hilo hatutakubali. Unajenga hospitali kwa gharama kubwa, kwa mabilioni ya pesa, lakini Mtanzania hana shilingi 2,000, 5,000 ya kwenda kutibiwa. Unajenga mashule nchi nzima, watoto wetu kwenda pale ni lazima mzazi aingie mfukoni agharamikie kila gharama. Unajenga masoko ya kutosha kila mahali, lakini Mtanzania namna ya kwenda sokoni anunue mboga, uwezo huo kwenye mfuko hana. Maendeleo ya vitu bila kuwa na maendeleo ya wananchi mifukoni, taifa hilo haliwezi kuwa na maendeleo. Tupeni Chadema, tupeni Chaumma, tutakwenda kupambana uchumi wa Watanzania urudi kwenye mifuko ya Watanzania. Haiwezekani, haiwezekani ndugu zangu, watu wanakufa hawana shilingi 1,000 ya kupima malaria. Haiwezekani mtoto anashindwa kusoma, hana vitabu, hana madaftari, hana uniform. Mnatuambia mna maendeleo ya vitu. Sisi tunasema Chaumma tutakwenda kupambana kuhakikisha maendeleo yanakuja kwa Watanzania. Na ndugu zangu kule bara, wakati nawaangalia hapa nikawa najiuliza, mimi nilijua maisha magumu yako bara tu ndugu zangu, pengine nyinyi huku kwa sababu rais anatoka huku, pengine mna neema. Kumbe Watanzania wote tunafanana, kumbe wote tunafanana. Kama ni kupauka, wote tumepauka. Ndugu zangu, CCM, CCM, twendeni tukapige kura, twendeni tukaungane wapinzani wote, tukaiangushe CCM. Tunataka tuwe na nguvu ya kuweza, tunataka tuwe na nguvu ya kurudisha mamlaka Kwa wananchi. Ukienda kule bara, kausha damu. Nyinyi kausha damu huku ipo? Ipo wakina mama? Iko vijana? Hatuwezi kutengeneza taifa la kausha damu. Mtu wa maisha magumu anakwenda kuomba 50,000, baada ya wiki analipa 100,000. Haiwezekani. Tupeni Chaumma, twende tukapambane, tuhakikishe tunakwenda kuwa na madiwani, tunakwenda kuwa na wabunge ambao watapambana kuwasaidia Watanzania wapate maendeleo. Ndugu zangu, naomba sasa kwa heshima, kwa ajili ya muda, nimuite kaka yangu makamu mwenyekiti Zanzibar, kaka yangu Isa Abbas Hussein aweze kuwasalimia, na akimaliza amlete mwenyekiti wetu aweze kuzungumza na ninyi. Mheshimiwa makamu, na kuomba uje. Ndugu zangu, niwaahidi nitarudi tena. Sawa sawa, ndugu zangu. Chaumma! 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 Asanteni sana, asanteni sana. Mungu awabariki.